Yesu huyu tunayemuona katika somo la Injili ya leo, ambaye anakufa lakini mama yake akiwepo, anamwambia Mariamu mamaye, mama, tazama mwanao. Yohane, tazama mama yako. Tunakabidhiwa rasmi ulinzi wa mama Bikira Maria. Yohane akituwakilisha sisi sote kwamba sasa tuko chini ya ulinzi wa Bikira Maria. Tumuombe bila kuchoka, kwa kuwa kama tunavyosema haijasikika kamwe kwamba wewe mama ulimwacha mtu aliyekimbilia ulinzi wako akiomba shime kwako ukamwacha. Siku zote mama Bikira Maria anatusaidia. Tumuombe bila kuchoka, tusali rozari, tuvae rozari pia. Rozari hazivaliwi sikukuu tu. Kuna mtu anakwambia hii rozari yangu mimi ni ya sikukuu. Mmenunua rozari mbili, kuna ile ya unasema hii hata nikienda sokoni, ila ipo rozari ya sikukuu. Kuna rozari ya sikukuu. Rozari ni kisakramenti, tunavaa wakati wote. Na hapa leo tutagawa pia skapulari, tutaziombea na kuzigawa kwenu. Mzivae, ile sio hirizi. Vaeni mchote ulinzi wa mama Bikira Maria. Bikira Maria alipomtokea Mtakatifu Simon Stock alimwambia, yeyote atakayevaa skapulari hii atakapokufa, aliweka pale masharti yake. Sasa wewe unataka ufe ukiwa hujavaa skapulari? Mtu mwingine hana. Hapa tukisema tutafutane mliovaa rozari hapa tutapata watatu, wanne, watano. Tukisema skapulari labda tukapata labda Wakarmeli tu, walei, masista na baadhi ya watu. Hatuvai. Tuombe neema hiyo kupitia maombezi ya Mama Bikira Maria, tusaidie tuweze maisha yetu ya Kikristo ni mapambano na mchakato mgumu sana. Sio rahisi, ni vita na shetani. Tunapambanaje? Rozari ni silaha pia, skapulari ni silaha pia. Jiulize we ndugu yangu, silaha yako ni ipi? Ni maneno peke yake?